Okay. Tunafahamu kwamba 2010 tulikuona kwa mara ya kwanza ukigombea jimbo la Tandahimba, lakini imekuja tena 2010 ulikosa, umekuja 2015 ukagombea tena na ukafanikiwa kupata. Nini mipango yako? Sasa hivi tunajua kwamba tunakwenda ukingoni kwa ajili ya kumalizia pia ubunge wako. Mipango yako ikoje 2020? Tutegemee utasimama tena Katani kwa ajili ya kugombea jimbo la Tandahimba ama utaacha wengine pia wapate nafasi kuliongoza jimbo la Tandahimba?
Moja ni kuweke sawa, nadhani record imeiweka tofauti sana hapo. 2010 mimi sikushindwa uchaguzi. Sikushindwa uchaguzi kwa sababu kwa kura niliongoza, na hata nilivyopeleka kesi yangu mahakamani 2010, nadhani umeona technicalities ambazo mahakama alizitumia, ambazo baada ya kwenda kwenye mahakama ya rufaa, nadhani shauri langu limekuwa kwenye record ya mahakama sasa. Ile sheria ambayo ilikuwa inasema mtu akiappeal kwenye matokeo ya uchaguzi anapaswa kuweka dhamana ya fedha isiyozidi milioni 5 kwa kila mtu mmoja, kwa maana ya mgombea aliyoshinda, msimamizi wa uchaguzi pamoja na AG. Na mimi nililipa milioni 15 kuhakikisha kwamba kesi yangu inakimbia ili mshindi aweze haki ile ipatikane mahakamani. Unfortunately ikatumia technicality hiyo, kwa sababu nilipa milioni 15 ndo kesi yangu ikaondolewa mahakamani kiujanja ujanja namna hiyo. Kwa hiyo ukiniambia 2015 nilishindwa, 2015 niliporwa. Lakini kuporwa kule pia kulisaidia kuwapa hamasa watu wa Tandahimba. Nadhani kura nilizopata 2015, hata ungepora namna gani, ukiona umeshinda mpinzani wako kwa kura zaidi ya 20,000, namna ya kupora kura 20,000 ni kazi.
Kwa kulikuwa na utofauti wa kula ambazo ulipata 2010 na kula za 2015.
Exactly. Yes.
Zipi zilizidi zaidi?
Za 2015 zilizidi mara tatu ya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hasira zile za kile kilichotokea 2010, wananchi wakasema ngoja sasa tuzipige kura, hata zikipunguzwa kwa kiwango gani haziwezi kuwa tofauti. Lakini ukisema swala la kujiandaa, mipango yangu, moja ni sera ambazo tulizinadi 2015 zimetekelezeka kwa kiwango gani?
Mipango yako
Hiyo ndio ya kwanza, mipango ya kwanza. Kwa hiyo ukiniuliza 2015, mimi nilikuwa na ahadi chache sana, na nijaribu kuzungumza ahadi ambazo naweza kuzisimamia. Sikuwa na maahadi mengi kama wagombea wengine wanaweka maahadi mengi ambayo hayatekelezeki. Mimi niliangalia vitu ambavyo naweza nikapambana navyo nikavitekeleza. Mfano, wakati wa kampeni 2015 niliahidi kwamba tasimamia kwa kushirikiana na serikali, tasimamia kuhakikisha kwamba kipindi naingia Tandahimba ilikuwa na kata 6 tu zina umeme, lakini leo tunapozungumza kata 24 zina umeme. Katika kata 32 maana yake zimebaki kata takriban 8 kufikiwa na umeme. Kwa ukienda kwenye percentage utaona nimevuka 80% ya malengo yangu. Nilitoa ahadi ya kuhakikisha kwamba nawasomesha vijana kwa elimu ya chuo kikuu kwa miaka yangu mitano, kwa vyanzo vyangu vyovyote vitakavyowezekana, at least nipate cream ya vijana 100 waliosoma kutokana na nguvu ya mbunge. Currently tunapozungumza na vijana 76, na naamini waliomaliza kwa ada za kuwalipia na wanaosoma kwa ada za kuwalipia nao 76 sasa.
ambao wanasoma kwa
Kwa hiyo maana yake ukienda kwenye percentage tayari utaniona nimeshavuka 70% ya kile nilichokuwa nimekizungumzia. Lakini nilizungumza
na hao ambao unawazungumzia vijana 76 wapo level au wameshasoma sasa, wameshafika mpaka chuo kikuu?
hao ninaowazungumza ni elimu ya chuo kikuu, ni graduate ninaosema.
Wako chuo. Okay.
Kwa hiyo ninapofika 2020 maana yake nitakuwa na vijana zaidi ya 80 graduates wa vyuo vikuu, ukiachana na wale ambao nitakuwa nimewaingiza kwenye mpango mwakani wakati tunakwenda kwenye uchaguzi. Lakini ukija kwenye swala la maji, mimi niliahidi kuhakikisha kwamba tunaimaliza tatizo la maji Tandahimba. Ukumbuke Tandahimba kulikuwa na tatizo la maji sugu. Sasa mipango niliyoifanya baada ya kuona kwamba sera na katiba ya CCM namna ilivyokuwa imetengeneza mipango yao kwamba wanatarajia kumtoa ndoo Mtanzania, kwa maana kila mita 100 waweke bomba la maji, nikawa nimeiona hili inashindikana kabisa. Nilichokifanya, kwa sababu korosho ilikuwa zimefanya vizuri 2016 17 17 18, tukafanya uhamasishaji. Kwa ukienda Tandahimba kila nyumba 10, nyumba 7 zina visima vikubwa vya maji ambavyo vinatosha kumtosheleza mtu wa Tandahimba kupata maji throughout the year bila kutegemea maji haya yanayotokana na serikali. Kwa kwangu maana yake ni mafanikio makubwa. Lakini ukienda, nilizungumzia swala la kwamba zao la korosho wamekuwa wakiwanyonya wakulima kwa miaka yote. Na kabla sijawa mbunge, korosho haijawahi kufika 3000. Mimi wakati wa kampeni ni mtu peke yake Tanzania nzima. Nilisema vyovyote iwavyo, kwa sababu najua value ya korosho. Na bahati nzuri sikuwa nazungumza nadharia. Nimepata kwenda Italy, nikazunguka kwenye viwanda vya korosho, nimekwenda Brazil, nimekwenda Vietnam, nimekwenda India, nimekwenda Misri wanakotengeneza mambolea haya.
Nilikuwa nazungumza kitu ninachojua value ya korosho ni kubwa kuliko hata hii ambayo sasa inatokea. Kwa hiyo nilisema kwamba korosho ni lazima nikiwa mbunge vyovyote iwapo kwa kushirikiana na serikali, lakini kwa sababu najua masoko ya korosho, korosho itaanza 3,000 na kuendelea. Bahati mbaya kwa sababu watu hawakufanya research, watu wa CCM wapo waliokwenda kwenye radio wakasema kama korosho itafika 3,000 wanaweza kuacha na siasa yenyewe. Bahati nzuri kile nilichoahidi wananchi kimeendelea kutekelezwa mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo hata kuinua hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja imekaa vizuri. Niliwaahidi watu wa Tandahimba nikiwa mbunge, badala ya kutumia baisikeli kwenda shamba, wananchi wao watatumia pikipiki. 87% ya watu wa Tandahimba hawaendi mashambani kwa miguu wala kwa baisikeli. Wapo wanakwenda na pikipiki, lakini sasa hivi wapo wanakwenda na magari kabisa.
Yaani kwa hizi magari na hizi pikipiki kwamba wananunua kwa pesa zao, ama wewe ulikuwa kuna kitu ambacho ulikuwa unawezesha wao kuweza pia kufanikiwa katika hili swala
Ni ile ahadi yangu ya kuhakikisha kwamba nasimamia zao la korosho, kwa maana liweze kupaa.
liweze kuya
Likipaa zao la korosho, manake uchumi wa mtu mmoja mmoja utakuwa umekua na maisha yao yatakuwa bora zaidi.
wao watapata mafanikio. Umekuwa.
Na ndio maana ukienda leo mkoa wa Mtwara, Lindi, eneo ambalo lina nyumba bora, waulize watu wa Wizara ya Ardhi kwa mkoa wa Mtwara, sehemu yenye nyumba bora ni Tandahimba mpaka sasa. Inaongoza kwa nyumba bora vijijini, inaongoza kuwa na vyoo bora vijijini, inaongoza kuwa na sehemu ambazo hazina umeme, watu wameweza kununua solar power. Kwa hiyo unaweza ukapita kijiji cha Tandahimba ukadhani pana umeme, kumbe wananchi kwa sababu maisha yao yameimarika, wameweza kujihudumia wenyewe, wakaweza kupata vitu hivi.
Okay. Mipango sasa nitegemee kuelekea 2020. Bado hujanipa jibu langu. Tutegemee unakwenda kusimama kwa ajili tena kuendelea kuiongoza Tandahimba ama unakwenda kuacha nafasi kwa watu wengine?
Binafsi nikwambie tu ni kwamba uchaguzi wa taifa letu ukiwa huru na haki, ukiwa huru na haki, hakuna mtu anaweza kuniondoa Tandahimba kwa 2020. Amini hivyo. Kazi tulifanya inatukuka kabisa. Na hata ukienda ukafanya research kwa wananchi wenyewe, tena ukienda Tandahimba, bahati nzuri usitafute mtu wa kafu, tafuta hata mwana CCM anayejua kile tulichokisimamia, atakwambia. Kwa hiyo matarajio ya 2020 uchaguzi ukiwa free and fair, tunakwenda kushinda mara tatu ya tulivyoshinda 2015.
Okay.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll